Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ba'd. Ayuha nnasu ibadallah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalalu fa innahu qad faza almuttaqun. Wapendwa watazamaji, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo njia pekee ya kuweza kupata mafanikio katika maisha haya ya dunia na maisha yajayo ya akhera. Allah jalla jalalu atujalie mimi na wewe tuwe ni miongoni mwa wacha Mungu, amin. Naam watazamaji, tunaendeleza tena gurudumu letu hili la vipindi vyetu pendwa kabisa vya Abu Imran Online TV kama ilivyo ada. Na leo hapa ndugu zangu tutajifunza suratun qasira in qara'ataha bihadha al-adadi asbahata thariya. Ni sura tu fupi ambayo ukisoma kwa idadi hii kila yaumi, kwa kila siku, basi utashangaa unakuwa na hali nzuri ya kimaisha. Unaweza ukawa tajiri biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala akisha kukubalia, basi kuna asilimia kubwa maisha yako yatabadilika kama utafata jinsi nitakavyoelekeza hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Twende pamoja mpaka mwisho maudhui hii ili ujue ni sura gani hiyo na kwa idadi gani na kwa namna gani utakavyoisoma ili iweze kukupa utajiri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tayib. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, yaweza kuwa wengi miongoni mwetu sisi tunasumbuka, tuna maisha kidogo hayaendi sawa, mambo hayaendi sawa. Tusipate tabu, bali Qur'ani ndiyo kila kitu. Qur'ani ndiyo kila kitu. Laiti kama tutaitumia vizuri, basi biidhnillahi tabaraka wa taala Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia kila tunachokihitaji ndani ya dunia hii, lakini pia na akhira kadhalika. Naam, sura hii ndugu zangu sio sura nyingine bali ni surati Al-Fatiha. Ni surati Al-Fatiha. Wengine wanaita sura Fatihatul Kitab. Ina majina mengi hii suratul Fatiha. Inaitwa Fatihatul Kitab, wa hiya Ummul Kitab, au inaitwa Ummul Kitab, au inaitwa As-Sab'u Al-Mathani. Yote haya ni majina yake. Lakini sura hii ndugu zangu wapendwa watazamaji, wengi yaweza kuwa hatujui, lakini sura hii ni katika sura ambazo ni mujarrabati sana za jilb riziki, kuleta riziki na kuleta baraka katika maisha yetu. Lakini sura hii ndio maana ikaitwa Ummul Qur'ani, Ummul Kitabi. Yani hii sura hii ndiyo mama wa Qur'ani, ndiyo mama wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Bimaana sura hii unavyoiona imekusanya yale yote ambayo yako katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Yale yote ambayo yamo katika Qur'ani yamekusanywa katika sura hii. Na sura hii ndugu yangu ina aya saba. Ina aya saba, lakini kama utasoma kwa idadi hii ambavyo nitakavyokuelekeza, basi Allah tabaraka wa taala atakwenda kukutatulia shida zako na atakwenda kukutatulia maisha yako yatakuwa ni mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Kikubwa ni uwe na ikhlas, lakini pia umwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na ufanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lakini pia uwe na yaqini, ud'u rabbakum tadurruan wa khufya, lakini pia muombeni Mola wenu kwa yaqini ili Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu aweze kukujibuni yale mnayomuomba. Naam, tutaelekeza sasa namna ya kufanya. Kwanza sura hii ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mtazamaji, unaposoma bismillahir a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, unapoanza aya hii alhamdulillahi rabbil alamin, unaposoma tu aya hii, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu huwa anasema hamadani abdi, mja wangu amenihimidi. Hamadani abdi, mja wangu amenihimidi. Lakini unaposoma tena Arrahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu huwa anasema Athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Unaposema Maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu huwa anasema majadani abdi, Mola wangu, mja wangu amenitukuza, mja wangu amenitukuza. Lakini pia pale unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunakuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Mwenyezi Mungu anasema sa'alani abdi, mja wangu ameniomba, wali abdi ma sa'al, na mja atapata kile alichokiomba. Mpaka mwisho unaisoma sura hii mpaka mwisho. Like, kwa hivyo sura hii ndugu zangu wapendwa watazamaji, utakuwa unaisoma sura hii taqra'uha ba'da salati subuhi 41 marra. Ukishamaliza kuswali swala ya asubuhi, basi kaa kitako pale, kisha isome mara 41, isome mara 41. Kisha baada salatul asri, kisha utasoma baada ya swala ya asiri 40 wahidu 40 mara, utasoma pia mara 41, na baada salatul isha, na baada ya sala ya isha pia utasoma wahid wa 40 mara, utasoma mara 41. Utafanya hivyo kila yaumi, kila siku, na idadi yake itakuwa ni mara 123. Mara 123 kwa idadi hiyo ambayo utaisoma. Utakuwa unafanya hivi kila yaum, utakuwa unafanya kila siku. Lakini kabla hujaanza, yani maana ukishamaliza kusali salati subuhi pale utafanya istighfar, utafanya istighfar mara 100. Utaleta istighfar astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Lakini pia utaleta salatu ala nabi sallallahu bi ayi sigha, kwa sigha yoyote ile. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad inakubalika vyovyote vile, lakini iwe ni salatu ala nabi, swala ya mtume, nayo utaisoma mara 100. Kisha baada ya hapo sasa ndo utaendelea kuisoma hii sura mara idadi hii niliyoitaja. Wallahi tabaraka wa taala, fanya hivi basi utaona tu mambo yanafunguka na mambo yanabadilika biidhnillahi tabaraka wa taala. Unakwenda kuwa katika hali nzuri na kutoka katika hali ya ufukara na umaskini. Fanya hivi kwa yaqini na kwa ikhlas na kutarajia malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Naam. Inshallah Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atufanyie wepesi, lakini pia atujalie tuwe ni wenye kusikia kwa mazuri na kuyafanyia kazi. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ichukue hii na uifanyie kazi biidhnillahi, utaona matokeo.